Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Karima Story baada ya kupata kitu ambacho kaweza kukisema Baba Levo kwamba bwana Zari the Boss Lady kaja Bongo, lakini ameleta watoto kwa mume wake, lakini Baba Levo anasema kwamba ni lazima wapashe kipolo, lazima popo amke.
Yep. Yeah. Yeah. Okay.
Hauwezi ukakaa na mwanamke ambaye umezaa naye watoto alafu popo isiamke.
Okay.
Maanake anacho maanisha Baba Levo ni kwamba hisia za kimwili zisiamke.
Okay.
Mwanamke ambaye umezaa naye watoto unamjua vizuri, mnafahamiana.
Kweli.
Unajua hapo Zari bwana, yani hawa watu inakuwa ni ngumu kusema kwamba hawawezi wakapasha kiporo, kwa sababu unajua mwanamke wanasemaga kwamba mwanamke anasema sasa hata kama nikishamkazia tumesha za watoto ananijua nini sasa hapo nini.
Ananijua sini. Lakini hao mtu analinda heshima. Yaani kama akiwa single, kwa mfano tuchukulie Hamisa sasa ndo angekuwa Hamisa, tunafahamu hana mahusiano. Japokuwa anasema kama ana mahusiano, hana mahusiano ambayo yako public.
Okay.
Japokuwa anasema kama ana mahusiano yako private. Alafu ndo anakuja hivyo. Hiyo kidogo mtu ambaye hana mahusiano mengine kidogo ana asilimia kubwa sana za kukutana kimwili na mzazi mwenzie. Lakini kama Zari kabisa amemwaga mpenzi wake naenda Tanzania na mpenzi wake anajua kwamba kule kuna mzazi mwenza
Sio tu anajua, anafikia pale.
Anafikia afu nafikia pale kwake. Kwa lazima Zari atumie ule utu na kusema na heshima kwamba ni mheshimu mpenzi wangu, nisimfanye.
Inabidi hao wanafanya vitu ili kumwaminisha yule jamaa kwamba huku bwana safe.
Yeah, kwamba nipo. Kwa maana hata unakuta hata net kali masuala ya ma video call yanahusika. Kwamba wanampigia wanaongea nini vitu kama hivyo.
Lakini nadhani hilo ni suluhisho. Unapokata tu yeye anatoka anaenda kule.
Yaani masaa yote mimi silali sasa, nakwambia itakuwa hata kama nasinzia basi mimi itakuwa nalinda, iache tu, iache hewani. Tatuma dola ya mafurushi mimi.
Karima Story hapa akaja akasema kwamba kuamsha popo ndo kufanyaje jamani? Ila inauma, unajua halafu unasikia kuna mrithi wako mzuri kuliko wewe, inauma sana. Kwamba ila inauma, unakuja halafu unasikia okay, unakuja halafu unasikia kuna mrithi wako mzuri kuliko wewe, inauma mno.
Ndio maana ile piece mpya ya Diamond Platnumz kwamba unakuja afu unasikia kwamba Diamond asiwe kashapata mwanamke mmoja mzuri sana. Unajisikia vibaya sana. Kwa hiyo naamini kwamba anakuja anakutana na Diamond kimwili, lakini bado Diamond ana mtu mwingine. Hata wale ambao ni wapenzi wa mpenzi wake na Diamond, akimwona Zari lazima naye awe na wasiwasi sana.
Yeah.
Kwa asema sasa kweli hapo kweli kuna usalama kweli hapa? Mshikaji kweli hato shiriki tendo kweli leo na huyu mwanamke leo. Kwa maana lazima kidogo moyo unakuwa unadunda. Kwa hiyo wote Diamond aliye mpenzi wake asiwe anakuwa na wasiwasi, mpenzi wake na Zari pia anakuwa na wasiwasi. Haamini amini, mtu umezaa naye watoto wawili kweli utashindwa kweli kufanya naye?
Huyu hapa akasema kwamba Zari ni kubwa la maadui, kwa sababu kwamba hakuna kiboko yake Mondi mwenyewe bado anatafuta demu mkali kupita Zari the Boss Lady, at least yawe na kile lakini hampati ng'o. Anasema katika nchi za dunia kwamba katika nchi za duniani huwa ni adimu sana kuwapata wanawake kama hao. Hata uende USA alikuwepo Beyonce na ndio kashamilikiwa. Tanzania tulikuwa na Hamisa, ila sema alifeli kwenye matumizi. Anasema kwamba ila sema alifeli kwenye matumizi ya akili tu, maana alichanganya tamaa na kushindana, amng'oe mwenzie abaki yeye. Anasema tatizo la pili akavimba, kwamba akavimba ndumba bali ndio anasema kwamba tatizo la pili akavimba ndumba bali ndio alitibua kila kitu. Anasema la sivyo alikuwa amewini. Akienda Kenya kuna kwamba ukienda Kenya kuna Kothe. Yani nikimaanisha sasa kwamba nikimaanisha kwamba yani nikimaanisha hivi sasa kumpata mwanamke ambaye amezaa na bado akaonekana ni mdogo ni wachache mno, wengi wao wamezeeka na shida kwamba wengi wao wamezeeka na shida, majungu, mbea pamoja na pombe, udangaji, na unamalizia wengine wanazeeka kama mkohongo.
Kama Mkongo sijui.
Mkohongo ndo nini? Mkohongo.
Tai sana.
Mimi nimemuelewa humu ndani japokuwa ameandika ovyo ovyo, lakini anasema kwamba USA bwana, ukienda kwa mwanamke ambaye amezana na watoto ni Beyonce.
Nachanganya sana. Beyonce.
Tanzania tulikuwa na Hamisa Mobetto kwa sababu ndo ni binti lakini amezaa.
Amezaa bado na maintain.
Anasema ukienda Kenya unampata Akothee. Anasema ni wachache sana dunia hii kupata mwanamke ambaye ana akili, amezaa na bado binti.
Dunia hii. Kwa Zari pia ni kiboko ya Diamond kwamba kumpata mwanamke kama huyu Zari the Boss Lady Diamond itachukua muda mrefu sana. Kwamba mwanamke anakuwa na akili za maisha, kwa maana yake Hamisa kwamba alifeli kwenye akili tu, lakini alikuwa vizuri sana.
Alikuwa vizuri kwamba akili ya kutaka kumchomoa.
Okay. Kumchomoa Zari the Boss Lady na kuchanganya mandumba nini ndo akamharibia kabisa. Unajua Hamisa, mimi nahisi hata mimi kwamba Hamisa singepata ile skendo ya uchawi, sidhani kama wangekuwa wanamuongea vibaya sana. Ile skendo ya kwamba ikaenda kwa mganga si nini nini. Yaani tu labda kwamba walikutana tu na Zari alikuwa anataka kumtoa hivyo tu, yani zile za hapa na pale. Hiyo skendo ya kwamba kaenda kwa mganga anataka si Diamond anipende sana, angekuwa anaheshimika sana mpaka sasa hivi.
Kweli.
Naamini maneno yangu. Sasa kwa sababu asivyo wanakaa wanajiuliza hasa kama hapo alikuwa anataka hadi kumloga, manake ana nia mbaya na mtoto wetu. Ndio maana unajikuta wanamchukia. Lakini asingekuwa na skendo ya mambo ya dawa dawa hizi, angekuwa na kwenye ile familia wangempenda yeye kwa sababu
Kwenye ile familia wangempenda na pia angeacha hata kuwatukana wale ile ujumbe wake ule, mnataka niwafulie mpaka vyupi?
yeah. Vyenu si nini wanataka nilikuwa na wasema nilikuwa spiki kipindi tupo na wewe nilikuwa nawapikia familia nzima na ndugu zako. Sasa maneno kama yale wakina mama na mind.
Kweli unapoolewa sometimes pia unatakiwa, au unapokuwa katika mahusiano na mtu alafu umepelekwa kwao bwana, unatakiwa pole bwana.
Ndio behave, uwe na nidhamu.
Ndoa hivi ni ngumu.
Changamoto sana sasa hivi. Na sasa hivi na watu wengi useme, alafu na wanawake siku hizi hawataki kuolewa.
Wanaume hatuolewi.
Alafu hii ni ngoma draw. Yaani ukitaka ufanye hata hii ufanye hii analysis uanze kutafuta na kuna wanawake kusema mimi ndoa kwa kweli mimi hapana sasa hivi sitaki kuolewa. Na wanaume pia kwamba hapana mimi sasa hivi. Yaani sasa inaweza kama vile 50 kwa 50. Kuna sawa ambao wanataka kuoa lakini pia kuna wanawake ambao hawataki kuolewa kabisa.
Ambao hataki kuolewa ni wale ambao unakuta wameshapitia ndoa.
Sio kama si ndio wao ambao mtia kwenye ndoa wanapelekea story kama yani ndoa ni ngumu, mtaweza? Yani nini unabana hiki na hiki, unasema mimi sitaki kuolewa sasa hivi. Tafuta wana, kama na sasa hivi
Au tuseme wanawake wamekataa kuolewa baada ya kuwa wanapata michongo.
Alafu kwa mfano kama wadada wa chuo mwambie kuolewa, mtu akamaliza chuo akamwambia hapana, sina muda wa kuolewa sasa. Mimi niolewe mimi? Kwa asilimia ya wanachuo wengi wanakuwa na swala la kuolewa hawaliweki kipaumbele sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba unasemaje huyu? Anasema kwamba hivi Baba Levo huwa ni mzima kweli huyu jamaa? Mwingine anasema kwamba Baba Levo shikamoo. Kwa sababu kwamba we Baba Levo acha upumbavu. Kwa sababu kwamba kumbe Baba Levo ni mtoto wa kwanza kwa Diamond. Kwa sababu kwamba Baba Levo ni bule kabisa. Mwingine anasema kwamba Karima Story punguza wivu, kwani Mondi alikuwa South Africa, hakujua kuwa Zari ana mwanaume. Hawa ni wazazi bwana na watabaki kuwa wazazi. Mimi nitawaiga aina yao ya maisha, haifanyi mahusiano yao kwamba haifanyi mahusiano yao mapya kuzuia ukaribu wa watoto wao.
Okay.
Bwana, kwa komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.